Established in 1978 from the emergence of a leather processing firm, Tanners Estate remains robust after 46 years, navigating diverse challenges while sustaining its vitality and growth. We spoke to some of the residents to try to put into perspective some of the challenges they go through.
Kwa majina naitwa John Maugo. Mimi ni mzee wa kijiji wa area hii ya Tanners, tunasimamia area hii ya Tanners. Kuna mashida tunapitia mbalimbali katika hii area. Shida ya kwanza ni mambo ya security. Security ya Tanners iko chini sana, na angalau kuna patrol inatembea area hizi, lakini inapita kwa muda mchache. Kama wakati huu wa mvua, mambo ya sewage inatusumbua kidogo, sababu kuna mitaro inakwama maji na kuna wengine wanajifanya maintenance ya mitaro, huwa inatusumbua. Kuna barabara hapa wakati wa jua huwa ina vumbi sana, na tungeomba serikali kuu itusaidie na ituwekee lami kwa hii barabara. Mambo ya mataa, kuna vile mambo ya mataa, hiyo ni na kati ya security. Pia tungeomba serikali kuu itusaidie na hii mataa iwe mzuri. Kuna vijana wengi wanateseka juu ya kazi, ndio wanatembea tembea ili wakisumbua vijana ili ya Tanners. Shida ingine ndio tuko naye wakati wa kiangazi, mambo ya maji inasumbua sana area ya Tanners.
Mimi naitwa Godfrey Mbenzi, mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru, mahali panaitwa Shababu Tanners. Na hapa Tanners tumekuwa na changamoto sana kuhusu upande ya usalama kwanza. Hata tunauliza viongozi tulichagua walienda wapi? Juu vijana tunaishi nao wako ndani yetu, na hawa vijana tunajaribu kuwatambua, tukipeleka huko mbele ni kama wamekuwa marafiki wa viongozi. Wanashikwa, wanakaa siku mbili, viongozi tena wanarudi kuwatoa. Sasa sisi tunaumia, huwezi tembea hata jioni, huwezi enda sokoni jioni kuanzia saa 12. Vijana wamekuwa wabaya, wameharibika, tunashindwa serikali ilienda wapi. Mimi upande yangu nafanya biashara hii ya kuuza chakula kama hoteli. Nakuja asubuhi mapema, lakini ikifika saa 12 jioni nakuwa nimefunga juu ile kidogo umepata, utapata vijana wamekunyang'anya. Sasa heri uende kwa nyumba mapema. Ukisema ati utaenda mpaka saa 2 usiku utapata, utafika kwa nyumba kama wamechukua yote.
Naitwa Patrick Juma almaarufu kama Patiza, na mimi ni mkaaji wa hii area ya Tanners hapa Weavers. Na hapa hii area yetu tuko na changamoto nyingi sana. Kitu ya kwanza, tukiongelea security. Hii mtaa security iko chini kabisa. Hata kutoka tu security tuseme inaanza kwa watu wa milango 10 ukuje kwa chief na kwa maaskari wa area, hakuna kazi inafanyika kama ya security. Kwa mfano kwa sasa hivi ukiangalia hii area tuko na matanga ya matanga 4 hivi ya vijana wanne, na ukiangalia hizi matanga zote hao vijana wote wamekufa kwa sababu ya wizi. So hii area yetu si tungeomba serikali hivi, especially serikali ya juu waweze kuingilia kati ili waweze kutuokoa sisi kama wakaaji wa hii area ya Weavers.
Kwa jina mimi naitwa Isa Mbogo na nimekuwa katika mtaa huu wa Shabab tangu 1997. Kwa hivyo ni mtaa nimeishi. Tumekuwa tukijionea maendeleo especially baada ya tuseme miongo miwili iliyopita. Kuna wakati wa uhuru, wakati wa Kibaki na wakati wa Uhuru. Kuna maendeleo makubwa ambayo tumeyapata sehemu hii. MCA aliyekuweko Bwana Kamau alifanya maendeleo makubwa, na MCA aliyeko hata saa hii tunamuona pia anafanya maendeleo. Na sana sana tumekuwa na public participation. Tukihudhuria public participation, kuna areas ambazo tuna identify for development. Shida inakuja implementation. Wale ambao wanapewa tenda za kutekeleza ile kazi, na sana sana si nitalaumu pia wale wasimamizi, especially when it comes to the engineers, the county engineers and the government engineers, wanaachilia corruption ya hali ya juu sana inaendelea. Singemlaumu engineer ambaye ni wa county ambaye anasimamia development ya county, lakini wale ambao wanasimamia mambo ya the national government hakika wametufanyia kazi chafu sana, kazi chafu.
Na nitakuonyesha mifano. Mtaro ambao umefanywa na national government, na kuna haya malori ambayo ni ya kampuni hii ya ama hili duka la Magunando. Malori mengine hapa ni makubwa. Hapa niliposimama ndipo malori yanapitia, kama unavyoona hapa ndipo yanapitia, lakini yakipitia hapa mtaro inabomoka kama unavyoona hapa ndani, mawe yanabomoka. Yalibomoka, wanakuja wanaambia Magunando wafanye repair, lakini Magunando wanapaka malori yao upande huu mwingine. Magunando wanapaka malori yao upande huu, na huu ni mtaro ambao umefanywa na county government, lakini kama unavyoona haujabomoka hata kidogo, kwa sababu umefanyika kwa namna inayofaa. Sasa swali linakuja, kwa nini engineer wa national government ameachilia mtaro ukafanywa vibaya na akapitisha na huyo mtu akalipwa, lakini mtaro wa county government umefanywa vizuri? Na kama unavyoona hizi lori zote zinapakiwa upande huu sasa, haziwezi kupaka upande ule, maana hata wanaweza kupaka upande ule wakapata lori imeanguka. You get the point?
Yeah.
Sasa hii ni corruption of the highest order ambayo inafanywa na pesa zetu ambazo sisi wenyewe tunafanya allocation. Na hili ni jambo ambalo limetusumbua sana hapa Shaba.
The residents of Tanners have highlighted the main challenges they are facing. Hopefully their leaders will come to their rescue sooner rather than later. Reporting from Mtaa Wangu, my name is Brett Sanya.